Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Rais, kabla sijaongea nichukue fursa hii kwanza kukuomba msamaha wewe binafsi na Chama cha Mapinduzi, wananchi kwa ujumla na Mheshimiwa Bonnah Kamoli na Mbunge Zungu kwa mabaya tuliyowafanyia wakati tupo upinzani. Naomba sana unisamehe Mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, katika manispaa yetu iliingiza miradi takribani ya soko la Kisutu, machinjio ya Vingunguti, hospitali ya Kivule. Ukaingiza bilioni 17.6 ujenzi wa daraja la Ulongoni, bilioni 4.3 ujenzi wa daraja la Zindili, na uliingiza takribani bilioni 115 ya barabara za DMDP. Nisikufiche Mheshimiwa Rais, miradi hii yote ilikwama kwa maelekezo kwamba tukiifanya sisi kama UKAWA tutakupakiki wewe Rais Magufuli, ilibidi na sisi tutii tukakuhujumu. Kwa naomba unisamehe sana. Baada ya halmashauri ya manispaa ya Ilala sisi kurudi na wenzangu, miradi hii yote tukaikwamua na hivi sasa ipo kwenye maendelezo na mingine imeshakamilika. Lakini kubwa zaidi Mheshimiwa Rais, lililotuuma sisi tukawa upinzani, kulikuwa na mikopo ya 10% ambayo mikopo hii ilikuwa haitoki na wala wananchi hawaijui 2010 hadi 2015. Ulipoingia ukaagiza itoke mikopo takriban bilioni 10, na hapa nimpongeze mkurugenzi, pesa hizi zimewafikia wananchi wa kawaida, mamalishe na bodaboda. Magufuli oye! Lakini lingine Mheshimiwa Rais, ambalo lilitufanya mimi na wenzangu tutoke nchi hii, kulikuwa na gepu kati waliokuwa nacho na wasiokuwa nacho. Hivi sasa humjui kama Zungu ana hela au Bonnah ana hela. CCM oye! Lakini Mheshimiwa Rais, kubwa zaidi tukopo tunajiuliza kwa nini watoto wa Oysterbay na Masaki hawa hawawi panyarodi, watoto wa kimaskini wanakuwa panyarodi. Tukagundua na tukawa tunahubiri 2015 kwamba tutahakikisha mkitupa nchi sisi kama UKAWA elimu itakuwa bure. Nikupongeze sana. Baada ya kuchukua nchi na kweli elimu ukaitoa bure, watoto wa kimaskini wanasoma shule za serikali bila shilingi 100. Magufuli ole! Na kwa faida tu ya wananchi, manispaa ya Ilala imejenga takriban madarasa 100 katika watoto waliofaulu takriban 23. Kazi hiyo umeifanya Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana, na hiyo ndio ilotufanya sisi turudi. Lingine tukopo tunasema viongozi wa serikali walikuwa kama Mavasco da Gama, kazi yao ni kuvumbua nchi, wanasafiri kwenda Ulaya. Lakini umetuhakikishia miaka 5 Ulaya yako imekuwa ni Chato. Mungu akubariki na akupe umri mrefu sana, uendelee kurudi. Lakini Mheshimiwa Rais, la mwisho nikae chini nitoe shukrani za dhati kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya mamangu Sophia Mjema na baba Kulwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliyekuwa. Hawa walitaka kuivunja manispaa ya Ilala kutokana na miradi haiendi, lakini baada ya kujiuzuru miradi hii inakwenda. Na kuomba sana Mheshimiwa Rais, kwa nia njema utusamee mimi na wenzangu kwa mabaya tuliyofanya na tuliyofanyia dada Bonnah. Nikuhakikishie kata 13 jimbo la Segerea zinakuja CCM na Bonnah atashinda kama kufa na binadamu. Nisamee sana Mheshimiwa Rais.
Kushukuru kwa kazi nzuri uliyotufanyia kwa miaka 5. Ukonga ya 2015 na Ukonga ya leo ni tofauti sana. Umefanya kazi kubwa kwenye miundombinu ya barabara. Iko barabara ya Banana Kitunda Kivule Msongola imejengwa kiwango cha lami kilomita 3.2. Lakini ziko barabara za DMDP ambazo zimejengwa kwenye kata ya Ukonga na kata ya Gongo la Mboto, ambazo kata hizo ndizo kata zinaongoza kwa wapiga kura kwenye jimbo la Ukonga. Tunazo wapiga kura 51,016 kwenye kata ya Ukonga, na mgombea udiwani wa kata ile Bendera Ramadhani tumeenda kumwombea kura nyingi za kishindo. Wananchi wa Ukonga waseme asante kwa Magufuli kwa miaka 5 uliowaboreshea miundombinu. Lakini iko kata ya Gongo la Mboto, barabara alizozitaja hapa diwani wa Kinyerezi zinatokea mtaa Ulongoni Gongo la Mboto. Yuko mgombea wetu Lucas Utainurwa na wapiga kura 44,337 ambao tumeshaongea nao kwenye mikutano mingi na tunaendelea kuongea nao kwenda kukupigia kura nyingi ili tarehe 28 Oktoba upate kura za kishindo jimbo la Ukonga. Lakini Mheshimiwa Rais, unapoongelea flyover ya Tazara unaongelea jimbo la Ukonga. Flyover ile ipo kwenye jimbo la Segerea mpakani na Temeke, lakini 75% wanaotumia ile flyover wanatoka jimbo la Ukonga. Na tokea ukamilishe mradi ule Mheshimiwa Rais, Sasa Ukonga watu hawakai foleni ya masaa 3 mpaka 4. Wanakushukuru sana, umefanya kazi kubwa sana. Lakini kwenye sekta ya afya umejenga hospitali ya mama na mtoto Chanika, umetuwezesha imejengwa hospitali ya wilaya ya Kivule mpakani na Msongola, umetuwezesha pale KMKGM kuna kituo cha afya. Tunaenda kukupigia kura nyingi na tunawaomba wananchi wa jimbo la Ukonga wapige kura nyingi tarehe 28 Oktoba kwako, kwa mgombea ubunge na madiwani wote 13. Lakini Mheshimiwa Rais, katika miaka 5 uliyokuwa rais, wamachinga wamekuwa wakifanya biashara zao bila kusumbuliwa. Pale Mombasa Ukonga, pale Gongo la Mboto, soko la Kigogo, pale kwenye gulio la Pugu, pale Chanika, Zingiziwa, hakuna mwananchi aliyeondolewa barabarani katika miaka 5 yako ya urais. Vijana wa bodaboda nao wanafanya kazi zao kwa amani na utulivu. Uko msumbufu mdogo mdogo ambao tumewaahidi mwisho wake ni tarehe 28 Oktoba. Iko mikopo ya kina mama na vijana, ameongelea mstahiki meya hapa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Umesimamia utengaji wa 10% ya mapato ya halmashauri na wamekopa kina mama, wamekopa vijana, wamekopa walemavu. Miaka 5 ijayo, umeeleza juzi pale uwanja wa Taifa, kunaenda kuwa miaka 5 ya neema tele kwa wakazi wa jimbo la Ukonga. Ziko zaidi ya kilomita 140 za mradi wa barabara za lami za DMDP awamu ya pili, ambapo Kitunda, Mzinga, Kivule, Majoe, Buyuni, Pugu, Chanika na wenyewe utaenda kuwatandazia barabara za lami. Sisi tulichowaomba, kero za watu wa Ukonga waziweke kwenye kura zao tarehe 28 Oktoba. Tumewaomba wapiga kura wote 398,916 wajitokeze tarehe 28 Oktoba. Mheshimiwa Rais, umetenga siku maalum ya kupiga kura siku ya Jumatano, ambayo sio siku ya ibada, sio Ijumaa, sio Jumamosi, sio Jumapili. Watu wajitokeze kwa wingi, wakapige kura kwa wingi. Tumekutana na watu mbalimbali, viongozi wa dini wanakuombea sana Mheshimiwa Rais, wanakuombea heri, na sisi tunakuhakikishia jimbo la Ukonga litakuwa la kijani tarehe 28 Oktoba. Itoshe kusema kwa niaba ya watu wa Ukonga tunakupenda sana, na mimi naomba nichukue fursa hii kukuombea kura tarehe 28 Oktoba. Wapiga kura wote wa jimbo la Ukonga tarehe 28 Oktoba, na waomba kwa unyenyekevu mkubwa kura kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini kwa unyenyekevu ule ule, kwa mikutano tuliyofanya kila kata, tumezunguka zaidi ya mara mbili mara tatu, tumetembea kwenye makazi yenu na kwenye biashara zenu. Ninawaomba tarehe 28 Oktoba mpige kura kwa Jerry William Silaa niwe mbunge wa jimbo la Ukonga. Lakini kipekee naomba mnichagulie madiwani wote 13 wa Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.